Kishindo cha awamu ya sita.
Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi Bora ya Ardhi ndio yenye jukumu na dhamana la kupanga na kupima matumizi mbalimbali ya ardhi nchini. Serikali ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi chini ya Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi ndio yenye jukumu na la dhamana ya kuhakikisha basi matumizi bora na upangaji bora wa mji katika kijiji cha Msomera, kijiji ambacho serikali ya awamu ya sita inatekeleza mradi wa nyumba 5,000 kwa ajili ya Watanzania waishio kule Ngorongoro wanaohamia kwa hiari katika kijiji hiki. Kijiji hiki ni moja ya kijiji cha mfano ambacho sasa kina mafanikio makubwa kwenye kijiji hiki, ikiwemo huduma mbalimbali za kijamii tayari zimefika hapa, na baadhi ya wakazi waliohamia kwa hiari kutoka kule Ngorongoro wakiwa wameshahamia katika kijiji hichi. Lakini kubwa zaidi ni upangaji wa mji huu na urasimishaji wa ardhi kwa baadhi ya wakazi waliotoka kule Ngorongoro, ukiwa ni mji wenye mandhari nzuri, lakini pia uliopangiliwa vizuri kwa kila hitaji na kila huduma, ikiwemo huduma za kijamii kama hospitali, shule, nyumba za ibada, lakini pia huduma za kifedha, huduma za magereza na huduma za mahakama. Huduma zote muhimu zinapatikana katika kijiji hichi, na hii ikiwa ni kazi kubwa iliyofanywa na Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi. Hiki ni Kishindo cha awamu ya sita. Mimi ni Agnes Mbapu. Kazi yangu ni moja tu, kukupitisha katika kijiji cha Msomera na kuona kile ambacho serikali ya awamu ya sita kupitia Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi inatekeleza katika kijiji cha Msomera na kuhakikisha basi ardhi ya kijiji hiki inaepukana kabisa na migogoro wala usumbufu wa mtu mmoja hadi kwa mwingine.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Profesa Wakuru Magigi ni mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Matumizi ya Ardhi. Anasema upangaji wa mji wa Msomera umezingatia tamaduni zote ikiwemo tamaduni za Kimasai.
Kwanza kabisa mimi napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwezesha Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kupitia tume kuweza kufanya upangaji na upimaji katika eneo hili. Mradi wa upangaji huu ni maelekezo ya serikali ikiwa ni utekelezaji wa mradi wa uhamishaji makazi kwa wenyeji waishio Ngorongoro kwa hiari kuja kuishi katika eneo hili. Mradi huu unatekelezwa na serikali kupitia wizara za kisekta. Wizara ya Ardhi kupitia Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi ilipewa jukumu kubwa la kuweza kupanga eneo hili na kupima na hatimaye kuwezesha upatikanaji wa hati miliki kwa wenyeji watakaohamia hapa kutoka Ngorongoro, lakini vile vile kwa wenyeji wanaoishi katika eneo hili. Mradi huu ulianza mwaka 2021 na sisi kama tume, wakati tumepewa maelekezo na wizara na serikali kuweza kutekeleza mradi huu, kazi yetu kubwa ilikuwa ni kupanga eneo hili na vile vile na kupima. Kama mnavyoona ili eneo jinsi lilivyo, ni kwamba ni eneo linaonekana lililopangika. Kazi yote hii imetekelezwa na tume. Na upangaji manake nini? Manake kwamba tumepanga matumizi mbalimbali ya ardhi katika eneo hili. Eneo hili limekuwa na upangaji wa eneo la makazi, lakini vile vile kuna huduma za jamii ambazo zimewekwa hapa kama mnavyoona mabarabara, lakini vile vile kuna maeneo ambayo tumeweka kwa ajili ya huduma za jamii kama hospitali, mashule, huduma za taasisi za kifedha, lakini vile vile tumeweka katika eneo hili eneo la airstrip, yani uwanja mdogo wa ndege, kwa maana kwamba tunaiangalia kama Msomera kwa miaka 10 20 ijayo itakuwa ni eneo ambao wageni watakuja kuitembelea na kuona maeneo mbalimbali kama ilivyopangwa. Lakini vile katika upangaji huu tumeweza kufikiria tamaduni za Kimasai. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo tumetenga kwa ajili ya tamaduni za Kimasai kama Olmoti kule na maeneo mengine ambayo wakiwa wanafanya zile tamaduni zao, kuna maeneo ambayo wanaweza kufanya. Na katika upangaji wa eneo hili kwa namna tume ilivyotekeleza, imeweka katika sehemu tano. Kuna eneo A kama mnavyoona hili na nyumba zilivyopangwa, lakini vile vile kuna eneo B 1, kuna C, kuna eneo D, kuna eneo F.
Ambayo maeneo haya yote yameweza kupangika kama mnavyoona mji huu ulivyokaa. Lakini vile vile tumeweza kwenda mbali zaidi kufikiria facilities zingine, mfano ujenzi wa sekondari, viwanja kwa ajili ya ujenzi wa shule za sekondari, shule za msingi, lakini vile vile tumeweka eneo moja kwa ajili ya ujenzi wa chuo kikuu katika eneo la eneo F, ambapo vile vile tumeweka eneo la airstrip hiyo katika eneo F. Lakini vile vile tumeweka eneo la taasisi zingine mfano kama magereza, na tumeweka na eneo lake ambalo nalo eneo hili tumeweka na mashamba, kwa sababu tunashumu kwamba hawa watu lazima wapate na chakula. Kwa hiyo tumeweka eneo la mashamba. Vile vile tumeenda mbali zaidi kuweza kuona kwamba ni ukubwa wa aina gani wenyeji wanaweza wakawa wakachukua katika upangaji wetu. Kwa hiyo maeneo ya mashamba yana ukubwa wa karibu ekari 5, lakini vile vile maeneo ya makazi yana ukubwa wa eka 2.5. Maeneo haya yote tumeshapanga na wananchi maeneo yote yameshapimwa na wananchi wameshakabidhiwa hati zao. Kwa hiyo hili ni jukumu kubwa ambalo serikali kupitia wizara na hasa kupitia Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi tumeweza kutekeleza katika upangaji huu wa mradi mkubwa wa kimkakati wa serikali.
Katika kijiji hiki cha Msomera tayari zaidi ya hati miliki za kimila 1300 zimeshatolewa na kukabidhiwa kwa wananchi.
Eneo la upangaji hili, eneo la Msomera lina ukubwa wa hekta 112,000. Na kati ya hekta 112,000 Msomera yenyewe ina ukubwa wa hekta 52.8 na eneo lingine liko upande wa Kilindi, hizo hekta zilizobaki. Kwa hiyo unaona kama ni eneo ambalo limegawanyika katika maeneo mbili ambayo lilikuwa ndani ya pori tengefu la Handeni. Kwa hiyo huu upangaji uliweza kuangalia ili pori tengefu la Handeni na kuligawanya katika sehemu mbili, upande wa Kilindi na upande wa Msomera. Kwa hiyo na kwa nini kwanza tulikuja Msomera? Ni kwamba Msomera imekuwa kama kitovu cha ukuaji wa Handeni sasa. Tuweza kuangalia connectivity ya eneo la Msomera kwenda Korogwe, eneo la Msomera kwenda Mombo, lakini eneo la Msomera kwenda Simanjiro, lakini vile vile kwenda Kilindi. Kwa hiyo tumeweka kuweza kutengeneza mabarabara ambayo yatakuwa na link kama kitovu cha ukuaji sasa. Kwa namna kwamba tunaona kwamba katika upangaji tuweza kuangalia ni namna gani Msomera inaweza ikakua na kuweza ku attract investment, lakini ku attract watu wengine kuja kuishi. Kwa hiyo tulikuwa tunaiangalia Msomera sio sehemu tu ya kuishi Wamasai, lakini vile vile kuna kuwa na matumizi mengine. Mfano, tumeweka maeneo kwa ajili ya ujenzi wa hoteli katika maeneo haya. Kwa hiyo wageni wakija waweze kuja na kufikia maeneo hayo. Kwa hiyo maeneo kama haya hata wageni wanaokuja au watu wanaotaka kuwekeza wanaweza wakaja kuwekeza Msomera kwa kujenga mahoteli na kupata maeneo mengine ya biashara, na vile tumeweka maeneo ya masoko yako hapa. Kwa hiyo tunakaribisha watu wengine waweze kuja Msomera vile vile kwa ajili ya kuangalia upangaji uliofanyika, na kama mnavyoona huu mji uliopangika ni kwamba una facility zote na mtu yeyote anaweza akaja kupitia uongozi wa kijiji na halmashauri akapata eneo ambayo tumeyapanga kwa ajili ya uwekezaji. Mpaka sasa takribani hati ya 1300 zimeshatolewa kwa wenyeji na wageni waliokuja Msomera, na mengine hati zingine zipo katika mchakato mbalimbali wa kuweza kukamilishwa. Baada ya kukamilisha upangaji, sasa hivi jukumu kubwa tunalofuata ni kufanya ufuatiliaji wa nini tulichokipanga kwa kushirikiana na wenzetu wizara za kisekta. Kwa hiyo vile vile tunaendelea kuelimisha wananchi, uongozi wa kijiji namna gani ya kuweza ku manage eneo lao, lakini vile vile kuona nyumba zinazojengwa zinaendana kutokana na vile viwanja ambavyo tumepanga. Kwa hiyo tume kwa kushirikiana na halmashauri tunafanya ufuatiliaji wa kila mwezi kuja kuangalia kwamba nini kinafanyika wapi na kutoa ushauri pale inapobidi. Kwa hiyo kazi hii yote tunaifuata, na kama unavyoona sasa hivi nimejaribu kuja hapa kwa ajili ya kuangalia na kuongea na wenzetu wa JKT namna gani wanavyojenga, lakini tunatoa ushauri na namna gani ya kuweza kuweka ule ujenzi bora katika maeneo haya ambayo tumepanga. Kwa hiyo kazi hili, jukumu hili tunaendelea kama tume kuweza kulifanya monitoring na ufuatiliaji kuona kwamba mji wetu tunaupanga unaweza kuwa ni mji bora, kwa sababu concept kubwa tunayoangalia katika Msomera ni smart village. Yaani namna gani Msomera inakuwa smart katika in terms ya communication, in terms ya makazi, in terms ya facilities na vitu vingine. Kwa hiyo hii ni mfano, ni kijiji cha mfano katika nchi ya Tanzania ambacho serikali imeamua kuinvest, imeamua kuwekeza na kuonyesha kwamba hii kazi hii inawezekana na miji mingine au vijiji vingine viweze kupangwa kwa mithili ya Msomera.
Zoezi la upimaji na upangaji wa mji wa Msomera linatekelezwa na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kupitia Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi. Lakini pia Na maafisa ardhi kutoka halmashauri ya Handeni.
Eneo hili lilikuwa ni pori tengefu ambalo lilitengwa na serikali tangia mwaka 1974 mpaka hapo lilipotangazwa kwa mara nyingine tena kwamba linatakiwa eneo litengenezewe mpango kina kwa ajili ya kuwahamisha ndugu zetu kutoka Ngorongoro kuja mahali hapa. Lakini tumeanza toka mwanzo, toka 2021 kushirikiana na tume kwa ajili ya kuandaa mpango kina, mwanzo wa kazi mpaka baada ya kumaliza mpango kina tuliendelea na upimaji tukishirikiana na mkurugenzi wa tume Profesa Magigi kwa ajili ya uendeshaji hili zoezi. Lakini baada ya upimaji tulianza kuonyesha watu viwanja vile ambavyo vimepimwa kwa ajili ya mwendelezo wa kila mmoja kuonyesha kiwanja chake cha eka 2.5. Tunakabidhi kwa kila mmoja kumuonyesha, na vivyo tunamuonyesha maeneo ya mashamba ambayo yana eka 5 kwa kila mmoja. Kwa hiyo ni kazi endelevu na tunashirikiana na sekta nyingine kwa ajili ya kuonyesha pale ambapo wanatakiwa wafanye kazi, kwa mfano kwa sekta ya maji, sekta ya barabara, kwa maana ya miundombinu, nao tunashirikiana kwa pamoja kwa ajili ya kufanya hizi kazi. Tunamshukuru sana mkurugenzi wa tume pamoja na mkurugenzi wa eneo husika na mkuu wa wilaya kwa ushirikiano ambao wanatupa kwa ajili ya utendaji wa kazi mpaka hapa tulipofikia. Faida moja hapo ya upangaji wa miji ni kwanza, inasaidia kuondoa migogoro ya ardhi. Kunakuwa hakuna mgogoro kwa sababu kila mmoja anajua kisehemu chake ambacho kina vipimo vya ardhi ambavyo vinaonyesha. Hata sisi kama wataalamu wa ardhi itatusaidia pale ambapo wale jamii imesahau, inakuwa ni rahisi kuelekeza kwa sababu pameshapangwa, pana coordinate zake, yani pana majira yake ambayo tunaita coordinate kitaalamu, ni rahisi kuonyesha. Lakini tofauti na eneo ambalo halijapangwa au halijapimwa, ni vigumu sana kutatua kwa sababu ilikuwa imekaa kienyeji zaidi.
Katika nani design hii eneo limegawanywa katika sehemu, kuna area A, area B, area C, area D, makazi na mashamba. Kwa hiyo tumehusika katika upimaji wa maeneo yote ya kuanzia A mpaka D, mashamba na makazi, na wananchi kutoka Ngorongoro wameshapewa hayo maeneo kwa ajili ya makazi na wameandaliwa hati za nani maeneo yao ya mashamba na makazi. Vile vile tunatumia vifaa vya kisasa ambavyo tunavyo kama unavyoviona hapa, kuna hii differential GPS aina ya high target na tunazo zingine zinaitwa South Inno 7, vifaa ambavyo vina accuracy hali ya juu, yani inakupa utofauti wa uhalisia ile point na sehemu ambayo itaonekana kama milimita 1 au milimita 2. Kwa hiyo ni vifaa vya kisasa sana ambavyo vinarahisisha zoezi zima la upimaji. Eneo ambalo unaweza kupima kwa vifaa vile vya zamani tulikuwa tunatumia total station au handheld GPS. Sasa tunatumia hivi vifaa vya kisasa kwa sababu total station ilikuwa inahitaji uwe na wafanyakazi wengi, kufyeka sana nini, lakini kwa kutumia vifaa hivi imerahisisha sana kazi kubwa, unaweza kaifanya kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo ndio maana tunajivunia kwamba kiongozi wetu ametufanyia nani mchakato wa kuweza kupata vifaa vya kisasa. Zamani tulikuwa tunaazima, lakini sasa hatuna haja ya kuazima, tunazo hizi seti 4 na tuna mpango wa kuongeza seti zingine kama 2 kwa ajili ya kurahisisha shughuli zetu za upimaji. Ilikuwa ni maagizo ya wizara kwamba ile kazi zote ambazo zilifanyika katika mfumo wa 1960 zibadilishwe ziingie katika mfumo wa WGS4 au Tariff 11 ambao ni mfumo unaotumika kidunia. Kwa sababu mwanzo tulikuwa tunatumia ile ya 1960, ni mfumo tunaita local ambao ulikuwa unafanyika kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, kwa maana ya Tanzania, Kenya na Uganda. Kwa hiyo sasa hivi tumezibadilisha zile taarifa zetu za upimaji za awali kutoka katika 1960 kuja katika WGS4 au Tariff 11 ili kusudi isomeke katika mfumo wa kidunia. Kwa hiyo ni zoezi ambalo tumelifanya, tumelikamilisha, na vile vile tunafanya zile shughuli za kuwaonyesha, tunashirikiana na wataalamu kutoka halmashauri kuonyesha mashamba na viwanja wale wenyeji wanaotoka, wale wageni wanaotoka Ngorongoro, ili waweze kila mtu kwenda katika kiwanja ambacho amepangiwa. Na zoezi lingine ambalo linafanyika, wale watu wakishafika wanaandaliwa hati miliki za kimila za kumiliki maeneo yao, kwa maana ekari 2.5 za makazi na ekari 5 za mashamba. Kwa hiyo wananchi wote saizi wameshaandaliwa zile nani hati, kila mwananchi anamiliki hati miliki katika eneo lake ambalo analitumia.
Baadhi ya wananchi wa Msomera, kijiji cha Msomera, hususani waliohamia kwa hiari kutoka katika hifadhi ya Ngorongoro, wanakiri kuwepo kwao Msomera ni fursa kubwa ambayo baadhi yao wanaitamani, lakini bado hawajaipata na wako njiani pia Kuwasili katika kijiji hiki cha Msomera, kwani katika kijiji cha Msomera wamepata fursa ya kuweza kumiliki ardhi, hati ya kimila ya makazi, lakini pia hati ya kimila ya shamba, takriban ekari 5 za shamba na ekari 2.5 za eneo la makazi. Na wengine basi wakisema kijiji cha Msomera kutokana na kukua kwa kijiji hiki wamepata fursa za kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi ikiwemo bodaboda, jambo ambalo wakati wakiwa katika hifadhi ya taifa ya Ngorongoro hawakuruhusiwa au hawakuweza kupata fursa hiyo ya kufanya shughuli za kiuchumi.
Na shukrani na hongera yafikie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameifanya katika kijiji hiki cha Msomera kupitia serikali yake ya awamu ya sita, ambayo amefanya mabadiliko makubwa katika eneo hili la kijiji cha Msomera. Kijiji hiki cha Msomera ni kijiji cha ufugaji, na huku nyuma kuanzia 92 mpaka ilipofikia 2022 mradi ulipokuja kuanza, ilikuwa ni kijiji ambayo kiko pembezoni sana, ambayo huduma zake ilikuwa ni ngumu hata kufikika, hata kwa huduma ya kijamii za kijamii. Kwa hiyo tangu mradi huu ulipoingia, Tume ya Matumizi Bora ya Ardhi ya Taifa kwa kweli wamefanya kazi kubwa katika eneo hili, kwa sababu unapotaka kujenga, unapotaka kuweka kila kitu barabara, lazima eneo liwe limepangwa. Kwa hiyo Tume ya Matumizi Bora ya Ardhi ya Taifa wamefanya kazi kubwa sana katika eneo hili, katika kupanga kuweka eneo la makazi, eneo la kilimo pamoja na eneo la malisho, na kubainisha maeneo ya huduma za kijamii kama vile vituo vya afya, shule za sekondari, shule za msingi, maeneo ya barabara, maeneo ya umeme, na kubainisha maeneo mengine hata kwa ajili ya masoko, maeneo mengine kwa ajili ya huduma nyinginezo kama vile kwa ajili ya viwanda vidogo. Kwa hiyo Tume ya Matumizi Bora ya Ardhi ya Taifa wamefanya kazi kubwa sana katika eneo hili, kwa sababu unapoona barabara hizi na nyumba hizi zimepangwa na zimekaa katika mitaa. Kwa hiyo kwa kweli ni mimi niendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais, lakini pia nimpongeze wizara hii ya ambayo inasimamiwa na Waziri wa Ardhi pamoja na Tume ya Ardhi ambayo wamefanya kazi kubwa sana. Wamefanya kazi kubwa, wamepima, lakini vile vile wamefuatilia na watu wa mipango kina. Kwa hiyo hiki ni kijiji cha mfano ambayo bila shaka kwa kweli ndani ya Tanzania inatafutwa kijiji kama hiki, na ni kijiji cha mfano kwa sababu serikali imedhamiria kufanya kazi kubwa sana. Kwa kweli baada ya mradi huu kupima maeneo ya makazi, maeneo ya kilimo, maeneo ya malisho na maeneo mengineyo. Kwa kweli Tume ya Ardhi wamefanya kazi kubwa pia.
Kule Ngorongoro haifanyi kitu chochote, unakaa tu. Hapa unalima shamba, unafuga, kila kitu ipo. Sasa hivi una eka 5, eka 2.5. Ona sasa hivi mahindi yameiva, yaani amevuna mahindi ameweka ingine. Hii ni ya pili tu. Sasa hivi tunashukuru mama kwa sababu amepewa shamba na makazi. Sasa hivi una eka 5. Nimepata haki ya nyumba na ya shamba. Si hapa. Sasa nataka nini? Hapa shule iko karibu hapa. Kule Ngorongoro shule ilikuwa mbali kabisa na maji hamna. Maji sasa hivi iko hapa. Mimi sasa hivi haina shida yoyote. Nakuambia wale ambayo iko Ngorongoro, njooni, njooni huku. Huku ni safi, maji ipo, shule, hospitali, sokoni iko karibu, kila kitu ipo.
Tukizungumzia Tume ya Taifa ya Mpango Bora wa Matumizi ya Ardhi, tunaweza kusema ni tume ambayo imewahi kufanya vizuri hasa katika eneo hili la Msomera. Kwanza kabisa kwa historia, hata hivi tunavyoongea hakukuwa na barabara yoyote ambayo imekuwepo hapa Msomera. Haya mazingira unayoyaona yako vizuri na yanapendeza, yameanzishwa na tume hiyo.
Kwa sababu hata kuchonga mabarabara, kutudisainia sehemu kwa ajili ya ujenzi, vitu vyote tunavyoviona hapa, wao ndio waasisi wa vitu hivyo. Tunaweza kusema wao ndio wamechangia pamoja na sekta zingine zilizofanya kazi, lakini watu waliofanya kazi kubwa ni Tume ya Mpango Bora ya Taifa ya Matumizi ya Ardhi. Hiyo ndio imefanya vizuri kuliko sekta zote, kwa sababu tukianzia hata kwa upande wa wageni kuu, kabla wajaja wageni, Msomera ilikuwa haina barabara zinazopitika, lakini wao wameweza kupanga sehemu za malisho, sehemu za mashamba, sehemu za viwanja. Msomera hadi leo tu kupitia tume tunaweza kuonyesha sehemu ya viwanja vya ndege, shule za kisasa kabisa na vyuo na taasisi mbalimbali ambazo zinapatikana ndani ya Msomera. Kwa hiyo tunaweza tukasema kama ripoti hii ya tume itatumiwa vizuri, tunaweza tukapata mji ambao hujawahi kutokea na kupangwa kwa kisasa kama ilivyopangwa Msomera. Kwa hiyo tunaweza tukasema Tume ya Taifa imechangia pakubwa, asilimia zote zimechangiwa na hiyo tume.
Yaani nimepata hati miliki ya makazi na ya shamba. Kwa hiyo nimeridhika na hiyo kabisa, na upangaji ya mji. Nyumba yangu niko eneo safi, barabara ninayo ya kupita nyumba yangu kabisa, na hatujaingiliana na mtu yeyote. Kwa hiyo hatujapata ugomvi. Serikali ametupanga vizuri. Pili, ametutengea eneo la malisho. Kwa hiyo mifugo ana sehemu yao wa kwenda na sisi tuna sehemu yetu wa kukaa. Kwa hiyo serikali ametupangilia vizuri tu, hatuna shida.
Serikali imetupanga katika mpango mzuri, sababu hatuna mwingiliano na mtu. Nyumba imetengwa kama nyumba ikapewa eneo lake eka 2.5 sehemu ya nyumba, na bado tumekabidhiwa na zile eka 5, na tumepewa hati miliki ya sehemu zote mbili. Tumepewa hati miliki ya sehemu ya nyumba na zile eka 2, na bado tumepewa hati miliki ya zile eneo 5 ambayo iko nje ya hapa karibu na nyumbani. Kwa hiyo kikubwa ni kushukuru tu mama yetu Samia kwa kutuleta hapa. Ngorongoro tulikuwa tunaishi hatuna, ni kama vile hatukuwa na haki aina yoyote, sababu hati miliki haukuwa nayo. Tena watoto wetu muda wa jioni jioni hawakuwa na uhuru wote wa kutembea tembea shauri ya wanyama. Lakini sasa hivi nadhani tulivyokuja huku tumekuwa na uhuru kiasi fulani kwamba hata na amani pia ni nyingi, sio kama vile tulivyokuaga Ngorongoro.
Kwa mipango miji wamepanga vizuri, maana hapa tuna mipango miji ya barabara kila kona. Hata mtu ukiwa na shida unahudumiwa tu kiwepesi, kutokana na barabara imekuwa karibu na nyumba ya kila mmoja. Inanirahisishia kwa mfano nikiwa nimeenda na chombo hichi kwa muhusika wa maji, hainipi shida kwa barabara, inaenda tu hadi nyumba, nyumba baada ya nyumba, barabara inafikia. Ina namba, kila nyumba ina namba. Mtu akikwambia naishi mtaa fulani, nyumba namba fulani, unafikia kiwepesi.
Kwa upande wa upangiliaji wa nyumba, wapangilia vizuri tu, kwa sababu hakuna nyumba ambayo haina namba. Kwa hiyo hakuna hata mwingiliano wa kusema kwamba mimi naweza nikaingiliana na mwenzangu au tukagombana. Hapana, kwa sababu kila nyumba zina namba zao, na zikiwa na namba pia hata beacon zinatembea. Hata mtu akija, mfano labda mtu kang'oa beacon zako, ile GPS inasoma vizuri kabisa. Kwa hiyo nyumba vyote viko kwenye mpangilio mzuri wa hati miliki.
Naam, hao ni baadhi ya wakazi wa kijiji cha Msomera waliohamia kwa hiari kutoka kule hifadhi ya Ngorongoro, na wamekiri kwamba kuwepo kwao katika kijiji cha Msomera kuna fursa mbalimbali, na hivi ndivyo serikali ya awamu ya sita inavyotekeleza kwa vitendo mahitaji ya wananchi hususan waliopo katika kijiji cha Msomera kwa kuhakikisha huduma zote muhimu zinapatikana hapa, ikiwemo huduma za posta, ikiwemo huduma ya umeme, ikiwemo huduma ya elimu, huduma katika sekta ya afya. Hiki ni Kishindo cha awamu ya sita na hivi ndivyo ninavyohitimisha Kishindo kwa leo. Mimi ni Agnes Mbapu, tukutane wiki ijayo.
Kishindo cha awamu ya sita.